Nipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mmejaza vijana kibao.
Ni wajibu wa vijana wa kizazi cha sasa kutafsiri kwa vitendo maana halisi ya uhuru wa taifa lao kwa kuleta mapinduzi ya kiuchumi itakayokwenda kwa kasi kubwa zaidi ili kuleta ustawi mzuri katika jamii. Akizindua matembezi ya hiari ya Umoja wa Vijana wa CCM ya kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyofanyika katika uwanja wa Buruda katika kijiji cha Pwani Mchangani, yaliyoshirikisha vijana kutoka wilaya zote za Zanzibar pamoja na baadhi ya mikoa ya Tanzania bara. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, amesema vijana wana nafasi kubwa katika kulitumikia taifa na kuleta maendeleo, pamoja na historia inayoonyesha wazi kwamba nguvu na ari ya vijana ndizo zilizotumika kukamilisha ukombozi. Hivyo vijana wa kizazi kipya ni muhimu kwao kujitambua na kujiweka imara katika kufanikisha malengo yao ya ukombozi wa kweli wa jamii nchini.
Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuijenga nchi hii. Lazima kila wakati tuhakikishe tunachapa kazi, tunaisaidia nchi yetu. Vijana ndio dhamana wa Chama cha Mapinduzi. Maana ukitaja Chama cha Mapinduzi, maana yake umetaja na serikali zake zote mbili. Dhamana ni vijana. Tuendelee kuheshimu na kuilinda dhamana hii kwa muda wote.
Mheshimiwa Hemedi amelipongeza kundi hilo la vijana kwa uamuzi wao waliochukua kupitia matembezi hayo ya hiari ya siku 8 zitakazojumuisha pia shughuli tofauti za ujenzi wa taifa na kujijenga katika uzalendo na utii wa kupigania maslahi mapana ya taifa.
Viongozi wote ambao tumeungana pamoja katika shughuli hii, tunakushukuruni sana, lakini tunawashukuru sana vijana. Mimi niwatakie kila la heri, afya njema, matembezi mema, ili tuende salama na tumalize shughuli yetu salama, ili tuhakikishe tumekamilisha shughuli yetu hii vizuri.
Mheshimiwa Hemed Suleiman, ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, alisema serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar, ziweke mfumo mzuri wa upatikanaji wa ajira kupitia sekta ya umma na zile binafsi ambazo huwezesha kijana kuepuka mambo maovu.
Niseme fursa za vijana kwenye serikali yetu hii ya awamu ya 8. Lakini pia tumezungumzia sana uchumi wa buluu, na Mheshimiwa Rais jambo hili amelipa nguvu sana. Nani wa kufanya kazi hiyo? Sisi tunawategemea sana vijana kuchapa kazi hiyo, kujipatia kipato chao, kupata ajira na kutengeneza maisha yao na kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Akisoma risala ya matembezi hayo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM Zanzibar, Musa Haji Musa, alisema jumla ya vijana 700 wanashiriki matembezi hayo yanayotarajiwa kuchukua umbali wa kilomita 769.8.
Ni kuhamasisha vijana kufanya kazi kwa bidii na nidhamu. Pili, kupinga na kupambana na vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na uzembe.
Aidha, Musa alisema kundi kubwa la vijana katika maeneo mbalimbali ya nchi wanaunga mkono jitihada kubwa zinazoendelea kuchukuliwa na serikali kuu zikiwa na kasi kubwa ya matumaini katika kuwaletea maendeleo wananchi wake mjini na vijijini.
Ile dhamana tuliyopewa, tuliyokabidhiwa na kurithishwa na wazee na wazazi wetu, tumeendelea kuilinda.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.